Pia ako sawa.
One hour, mada ni mbili na wacha nianze na hao wakora. Mr. Speaker, kuna timu ingine ya wakora hii ya Matiang'i.
Yes.
Mimi Mr. Speaker, hata muungane na Yesu Kristo ama muungane hata malaika ama ule Goliath wa Bungoma, huwezi hiyo kitu mwezi.
Hawawezi. Hawawezi.
Hao ni wakora.
Mlijituma mara sita,
Hawawezi.
Matiang'i hao wenye wamekuzunguka huko nao ni wakora tu, wamekula serikali miaka yote.
Hakuua watu.
Kwa watu nani hajakuwa kwa serikali? Kwa watu wote wenye wanafuata Matiang'i sasa, nani hajakuwa kwa serikali?
Labda Muisa
Wote wamekuwa kwa serikali. Ruto amefunga mali walikuwa wanaiba nao pesa, wanatuambia ati saa hii mtu mzuri ni Matiang'i. Hata Matiang'i mwenyewe anajua hawezi pata president ya Kenya, hawezi.
hata ticket hatapewa.
Acha anguke, acha anguke.
Aombe MCA kwanza.
Mimi nakumbuka, tusidanganyane hapa, tunakuja kupimwa hapa, tunakuja kupimwa hapa na watu wa Mount
Acha anguke. Nyinyi mmesimama mara ngapi?
Mara sita.
Kenya, ati tupigie Matiang'i kura. Wakati wa Matiang'i wale walikuwa wanapatikana River Yala kila mara.
Tunaendelea kufanya makwari hapo.
Hatusikizi wewe, hatusikizi wewe.
Uliza mwenye
Huyu Matiang'i, wakati wa Matiang'i kila mara watu wawili wanapatikana River Yala.
Na gunia.
Matiang'i ni project ya mtu ya watu wa Mount Kenya. Uhuru msitupime. Ama maybe ni Matiang'i mwingine yenye tumjui, lakini huyu mwenye tunamjua huyu Mkisii.
Hawezi.
Ni gaidi.
Maybe Matiang'i ni women rep, sijui ni MP bado.
Anze na MCA.
Mzee wa kijiji. Hujasema kitu yoyote.
Hana party.
Hauna party. Unakuja kutuambia hapa unasema president. Utoe Ruto. Huwezi.
Kama nani?
Kama siku moja tu Ruto alikufungia, ukalia hapa kama mtoto, Raila akakuja. Raila ndiye akakusaidia. Wakisii pia ati mtu yetu ni sawa. Mna support mtu yenu, lakini muwezi toa Ruto bado.
Bado.
Hatuwezi tumika.
Tuwa support.
Wakisii mnatumika na watu wa Mount Kenya. Hati waone nyinyi ni wadogo, mko watu 8. Kwa bahati mbaya mupate. Wakisii mtatolewa mbio na watu wa Mount Kenya kama kitu kingine. Mjaribu.
Miezi 2 hata haitapita.
Muulize Ruto. Waliweka William Samoei Ruto kama mbea after 2 years wanamtoa. After 2 years kitambo Ruto atoke, Ruto ndiye akatoa Gachagua. Wanafikiria watu ni wajinga. Leo amekuwa matanga. Uhuru, Kalonzo, walikuwa Rusi, pole pole, asante sana Mkisii. Leo walikuwa Kalonzo, Gideon Moi.
Gideon Moi kwa kijana wake.
Mimi nasema muungane tu.
Na wazidi.
Lakini sisi hatuwezi kaa ngasi ya mtu. Nyinyi watu wa Mount Kenya mko pinzani na mkaeni hapo. Nyinyi ni pinzani. So Matiang'i, kama unataka wewe ndio ukue mkubwa wa mpinzani ni sawa, lakini sio kutoa Ruto.
Uhuru Kenyatta anakudanganya.
Hapo ni
Atasimama na Jubilee. Huo baba.
Mr. Speaker, hapo nimetoka. Wacha niingie Kasipul kidogo Mr. Speaker.
Yo.
Omosi ya Kababa 1 hour. Natoka hapa mbio mpaka Spool. Watoka Spool. Hii sio serikali, hii ni nyinyi. Ni nyinyi mmefanya, ni nyinyi. Hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok, wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kwa moja kama bwana hawa, mbunge huwa huyu watu. Ni wewe mjinga unatumika.
Akishapewa kitu.
Hapo sawa.
Mbunge hawezi toka kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika.
Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuua mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa bila uoga.
Kufu kufu.
Bwana wa Kenya, walai mko na roho.
Acha mkufu.
Kifo yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku. Sembuse wewe utakufa kama mende,
Akuwe mkufu.
na ukufe na uende, na tuambiwe 14 weeks uchunguzi. Tuambiwangi au watu ambiwi.
Na kulio
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo. Hii pia tunaambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
imezikwa.
Na wale jamaa walitoka tu chini, wanaenda kumuua. Wakampima.
Saitoti roho jode.
Wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri. Wakampima tap hapa. Ong'ondo akasema siendi, utakufa. Tap, akaongeza ingine. Akajificha, akaongeza hapo penye alikuwa amejificha. Wakaambia leo ni siku yako. Akasema kufi. Mbio mpaka hospitali. Mungu nani nani? Kuja tu. So yoyote unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
Kama Chebukati.
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu watacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu watasherehekea. So hapa duniani ona venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, au watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni point. Ong'ondo Were sasa amekufa. Ameenda. Wewe ulikuwa unatumika umebaki. Muda mwanabunge kwa matanga, mnaitwa usiku. Matako yenu.
Manane, wa manane.
Mnapewa 200 200. Endeni mvuruge. Wewe na akili ndogo.
Naenda kufuruga.
Wewe na akili ndogo unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda. 200 inafanya kazi.
Bunge mgani?
Na changa.
Watu hizi nunua nao dawa.
Bunge mgani?
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna. Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
Kwanza apatie usiku wa manane.
Muda akigusa tu kidogo pap pap, piga mawe, mawe.
Ruto patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganya ya kutosa.
Patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ananiambia ukweli yake, maybe adhi kwa bogi.
Usiku wa manane.
Ndio mimi Ruto niambia ukweli yake, maybe anisalimie na mkono. Hii ni ukweli yake peke yake, mimi kusalimia Omosh, mimi na Ruto. Omosh, sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake.
Na atakupora.
Watu hawana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi.